Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri hii leo, na leo niko na shabiki wa Young Africans Kizinga. Nataka niongee naye mambo kadhaa, lakini kubwa ni kuhusiana na sekeseke ambalo inaendelea kati ya TFF, bodi ya ligi, Young Africans. Ye kama mwananchi na shabiki wa Yanga, hii migongano kwake yeye anaichukuliaje? Kizinga, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Na umevaa nani ya captain?
Ya ndio kapteni wa mashabiki.
Wewe ndio kapteni wao.
Mimi ndo kapteni wao. Haki zao zimehifadhiwa humu. Masikitiko, malalamiko, manunguniko yote nayabeba mimi. Na ninapokea simu nyingi kutoka kwa mashabiki hata wa Simba, ikiwemo Dr. Mohamed Mandala Kisugu. Wanajaribu kuzungumza hili jambo kwa upana kidogo, kwamba kazeni hapo hapo kwa lengo la maslahi makubwa ya mpira wetu. Tunakutegemeeni nyinyi kwa ajili ya kuokoa mpira. Tunahitaji tuone bingwa ambaye yuko safi, bingwa mzuri, bingwa ambaye sio wa kutafutiwa. Yes, kitu kama hicho.
Okay, sasa hivi bwana kumekuwa na sekeseke jana, lakini pia mpaka leo bado kuna fukuto zito. Tumeona Young Africans walisema kwamba hawatocheza kwanza fainali ya CRDB kati yao dhidi ya Singida kama hawatolipwa fedha zao. Lakini baadaye TFF tena wakatoa barua wakasema kwamba Young Africans pesa ambazo walizokuwa wanadai walikata kwa ajili ya usajili, si ndivyo? Lakini pia wakasema kwamba wao ndo wanawadai Yanga. Yanga nao pia wakaja na barua wakaandika mengi na kusema kwamba hawadaiwi, si ndivyo? Na wao wanataka pesa zao. Lakini pia baadaye wakasema kwamba inabidi yaende CEO TFF kwa ajili ya kuweza kupiga mahesabu kwa kina, na leo hii Andrew Mtine CEO wa Young Africans amekwenda, lakini pia mwisho siku amekuja na kusema kwamba wanataka fedha zao. Hili kwako nalizungumziaje?
Kiukweli ni aibu kubwa sana. Ni aibu katika soka letu. Ni aibu, ni aibu, ni aibu mpaka basi. Na sidhani kama walioko nje ya Tanzania wakilifahamu ili sakata watatuchukuliaje, watatuona ni watu wa namna gani. Kiukweli hili sakata limeleta picha mbaya sana. Mimi bado nitaendelea kuungana na mamia ya Watanzania kuzipeleka lawama katika mamlaka zinazotusimamia katika mpira. Kwa nini? Kwa sababu swala la madeni halijaanza leo. Of course tunafahamu kuna watu wengi wanakuwa wanadaiwa, lakini sio katika jambo kama hili. Mimi nakumbuka mwaka msimu wa 18 19 Simba alikuwa ni bingwa, lakini alilalamika sana juu ya malipo yake ya ubingwa. Ilimchukua muda mrefu sana mpaka kuja kulipwa pesa zake. Na sidhani kama atakuwa alilipwa zaidi ya kuwa pesa zako zinakatwa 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 mpaka deni linakwisha. Mtibwa Sugar alikuwa ni bingwa FA, alimfunga Singida, lakini malipo yake yalikuwa ni mtihani. Sidhani kama alikuja kulipwa kwa wakati, ilikuwa ni shida. Sio hapo tu, inasikitisha sana kuona ligi ya wanawake ambayo imekuwa ni kivumbi cha hali ya juu, mapambano ya hali ya juu, mpaka watu wamepigwa uwanjani KMC pale. Wewe ni shahidi. Simba anacheza na Mashujaa, Mashujaa Queens, Simba Queens, mpaka watu wamefungiwa pale. Kuna mtu kapigwa, mbaba anataka kumpiga refari mwanamke, si ndio? Watu wanatifuana nusu ya kupigana, lakini maskini ya Mungu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, JKT Queens kama mabingwa, kile kikombe hata cha shilingi 3000 kukinyanyua juu hivi. Kwamba wataka kuniambia TFF wameshindwa kulinunua kombe lile, wameshindwa kuandaa lile kombe, mpaka sasa hivi JKT Queens hawana kombe na ndo mabingwa. Yaani lile kombe kulinyanyua hata wapige nalo picha, hela kaeni nazo, lile kombe lenyewe tu hakuna. Ni mtihani mkubwa sana. Dar es Salaam Africans, kuna maelezo yanasema ligi ya vijana misimu mitatu mfululizo pesa za mdhamini hazijatolewa. Wewe TFF unawadai shilingi ngapi Yanga? Orodhesha pesa unazowadai Yanga ni kiasi gani? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, inatufikirisha mpaka Dar es Salaam Africans aseme kwamba anakudai ndio uje ufukue madeni. Sio kweli, wanatafuta kichaka cha kujificha. Hebu nenda kajiulize swali moja, Mwajei. Malipo ya wachezaji yanalipwa awali au yanalipwa mwisho kabisa wa msimu? Mwanzoni kabisa wachezaji, mwanzoni mwa ligi au kabla ya ligi, hapo ndipo wachezaji wanatakiwa kulipiwa madeni yao au kulipa. Kama walishindwa kulipa hapa mwanzo kabisa, tunakwenda mwisho wa ligi. Wewe kama TFF ulichukua hatua gani? Unaweza mamlaka si yako, unaweza ukawaziwia mchezaji Kangarombo, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki kwa sababu hao wachezaji hawajalipiwa, wanatakiwa walipe. Mamlaka unayo.
Lakini unashindwa kujitokeza hadharani ukawaambia Yanga lipeni 1 2 3. Unasubiri pale ambapo Yanga anakuambia nakudai, ndio unakuja kutuambia kwamba naona idai Yanga. La hasha, si kweli. Mimi nakataa.
Okay, sawa. Lakini pia kumekuwa na maswali ya baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini Yanga wanasema kwamba hawakulipwa mara tatu, misimu mitatu mfululizo, lakini wamekuja kuzungumza leo. Ni kwa nini hawakuzungumza nyuma?
Yes, ni kweli. Mimi naona kuna shida. Shida iko kwenye mazoea. Unajua tayari ilikuwa ni familia ambayo imejenga mazoea. Bodi ya ligi, TFF wamekuwa na hivi vilabu kama sehemu za familia. Wanakaa vizuri, wanazungumza lugha moja. Bana, mimi nakudai, nipe pesa yangu, bana tutakupa, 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 inakwenda hivyo. Lakini kitu ambacho walikifanya Yanga ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa TFF na bodi ya ligi. Tunawadai, hatutaki kuweka hadharani, lakini unaweza ukaona hili sakata lililokuwa linaendelea, hili ndo limeibua yote haya. Umeelewa? Yaani mkubwa usipokuwa na heshima kwa mtoto, usipokuwa na heshima na adabu kwa mdogo huyu ambaye ni mwanao, mtoto wako, ukashindwa kumheshimu, ukawa na upendeleo wa mtoto mwingine, huyu ukamuona kwamba hafai, matokeo yake na madhara yake yanayokuja kutokea ndo haya. Mtoto anakosa adabu, anakuanika madhaifu yako yote. Yanga wamekuwa na subira na moyo sana viongozi wake. Kiukweli mimi siwezi kuvumilia hivi. Yaani deni la mwaka jana mpaka sasa hivi nakwenda fainali hujanilipa, mimi nivumilie? Sio kweli. Kwa hiyo ni vyema tuwaambie tu kwamba kabla ya kufikia wao kudhalilika, wahakikishe wana clear haya mambo mapema.
Sawa, lakini Waswahili wanasema kwamba mkubwa hakosei.
Anakosea au ni Waswahili tu? Mkubwa anakosea, na mkubwa akikosea anatakiwa arudi hapa alipokosea. Unajua mtoto ukimkosea kwanza unatakiwa wewe umwite pembeni ukae naye chini. Yaani walau hata yale makosa yako uyatumie kwa kumlaghai yeye. Lakini usipofanya hivyo, moja kwa moja wewe siku ya siku mtoto atakuja atakudhalilisha. Si ndio? TFF wamekosea. Wanatakiwa awali kabisa, TFF walitakiwa kukaa na Yanga chini wazungumze nao, hata haya yote huku yasingefika. Lakini mimi ninasema viongozi wanaotuongoza kwenye mpira wetu wanatukosea sana. Unatakiwa mapenzi yako wewe uyaweke pembeni na timu yako, usimamie sheria na kanuni kwa kuwaongoza wale ambao wanatakiwa kuongozwa vizuri sana. Maskini ya Mungu, timu ligi yetu ilikuwa imeanza kupanda juu sana na imekuwa kivutio kwa wachezaji wengi kutoka bara mbalimbali, wanatamani kuja Tanzania, wengine imefikia hatua wanaomba mpaka uraia. Haya ni mafanikio ya soka letu kukua. Lakini leo hii wageni wanaokuja wanakuja kukuta kuna madudu yanayoendelea. Mtu anatafutiwa ubingwa, viongozi mnatumika kuwatafutia ubingwa watu fulani. Jamani, muache Simba ashinde kwa uwezo wake, muache Yanga ashinde kwa uwezo wake. Panapostahili Simba kufungwa kwa sababu amezidiwa, acha afungwe. Mfano mechi ya Simba na Singida iliyokwenda kuchezwa ya mwisho, ule ndo uwezo wa Simba. Refa aliyopo katikati hachukui hata rushwa, anasimamia sheria zote 17 kwa ajili ya maslahi ya mpira. Simba amefungwa, amefungwa kihalali. Refari yule pale Risasi anawanyima haki yao Singida, anawanyima penalti za halali kabisa, kiasi kwamba ilikuwa ni aibu mpaka wageni waliokuja pale wametoka wanasikitika. Nabi anasikitika, anasema sijafurahishwa na vitendo vilivyofanyika uwanjani. Unamtafutia mtu nafasi ya ubingwa. Ndio maana Yanga tunasema hatupeleki timu uwanjani na haikatwi pointi hata moja. Yaani ukitaka kuliona balaa la wananchi, nenda kaikate ile pointi moja ili udharirike, ili maisha yako yawe magumu. Mimi nakwambia, nasikitika sana katika mpira wetu wa Tanzania. Wapo watu wameshindwa kusimamia, yani kama wachambuzi wanashindwa kuutetea mpira wetu, wanawabeba watu ambao wanafanya makosa. Maskini ya Mungu, unakuta mtu anasikilizwa na Watanzania wengi sana na alikuwa ni kiongozi wa timu fulani, anashindwa kutetea vitu ambavyo ni vya msingi, anakwenda kukandamiza, anaunga hoja kabisa wale ambao wanatuharibia mpira wetu. Ndio maana unakuta hata klabu aliyokuwa anaisimamia imemuondoa kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Amekamatwa Tanga pale, kaongoza timu imekwenda kuzika vidole vya mtoto. Mimi nisema hata serikali itakiwa imchukulie hatua za kisheria. Huyu jamaa vidole vya mtoto amevitoa wapi?
Tumeona Tanga kidole cha mtoto pale Mwajeu Kidole cha mtoto, nenda kaangalia Azam TV.
Kizinga kweli?
Wameangalia unakuta mtu anachimbia chini, wanaenda kufukua kidole cha mtoto. Na wewe ni CEO unaongoza timu. Ndio maana mpaka sasa hivi ametimuliwa yule. Hafai.
Okay, sawa. Kizinga, pia tumeona baada ya vuguvugu la nyuma kwamba hamchezi, lakini pia Young Africans kudai ripoti jana, Simba Sports Club nao walitoa taarifa kwa bwana, wakasema kwamba na wao pia wanatamani kuona ripoti ya sababu za kwa nini mchezo wa tarehe 8 Machi haukuchezwa.
Na hapo ndipo ninaposema Simba wanahusika kwenye hili jambo.
Kwa nini wanahusika?
Wanahusika. Hii ni cheni inayowahusisha watu watatu. Simba, na wote hawa ni Simba tupu. Simba, TFF, bodi ya ligi pamoja na yule kiongozi wa serikali ambaye inasemekana alipiga simu. Hawa wote ni Simba, lengo lao ilikuwa ni moja, kuikimbia Yanga tu basi tarehe 8.
Kwa maana hiyo waliogopa.
Waliogopa ndio, na mpaka sasa hivi wanaendelea kuogopa. Hivi saa hizi Yanga, viongozi wa Yanga hapo waamue kwamba tunapeleka timu. Hao mashabiki si ukienda kuwapima kila mmoja na pressure. Nataka nikwambie kitu kimoja. Bodi ya ligi kuna kiongozi anaitwa Almas Kasongo. Kwenye mkutano juzi na viongozi wa Yanga amesema kwamba kuna kiongozi wa serikali aliyepiga simu kwamba Simba wazuiliwe kuingia wapi? Kuingia uwanjani kufanya mazoezi, kunyimwa haki yao ya msingi. Si ndio? Huyu kiongozi tulitegemea atamsema mbele ya wale waandishi wa habari. Kwa nini hajamsema? Hasa iko hivi, kiongozi ambaye una mamlaka ya kusimamia sheria na kanuni za mpira, halafu ukaruhusu kupokea maelekezo kutoka kwa kiongozi ambaye hahusiki kabisa, na wewe ukayafuata yale maelekezo, basi wewe ni miongoni mwa viongozi ambao hawatufai kabisa, unatakiwa kuondoka.
Si kwamba labda tu yeye alitii amri.
Kiongozi wa serikali, mfano waziri wa madini, nishati na madini, anakupigia wewe Almas Kasongo, usiwafungulie Simba geti, alafu yeye anahusika kwenye madini kule, sio waziri wa michezo wala sio naibu waziri, na hahusiki kwenye hilo jambo, halafu wewe unatekeleza ujumbe wake, wewe hutufai. Kwa nini usikatae kwamba wewe unaingilia kwenye mpira wetu, huhusiki? Unapokuwa umelifanya hilo jambo moja kwa moja, wewe hutufai, unatakiwa kuondoka. Niwaambie tu kitu kimoja, watupishe waingie watu wengine wengi kwa lengo la maslahi makubwa ya mpira wetu. Kwa nini wasifanye hivyo? Wanakuelekea, mimi nakwambia Mwajei, kuna watu wanakwenda jela. Kuna watu wanakwenda jela kwa sababu ya mpira wetu. Mheshimiwa Rais hawezi kukubali mpira uchafuliwe. Waziri Kabudi hawezi kukubali taswira ya mpira wetu uchafuliwe. Umeelewa? Lazima watu wachukuliwe hatua za kisheria. Umewekwa hapo kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Kwa nini usifuate sheria na kanuni? Dar es Salaam Young Africans wamekwenda pale kwa lengo la kucheza mechi ya dabi, lakini Simba wamegomea. Na nikwambie Simba, nenda kawachunguze vizuri, utagundua kwamba Simba ni mtuhumiwa namba 1. Simba aliandika barua ya kwanza akigomea mchezo mpaka wale wauni wachukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Simba ukimsikiliza vizuri, wanasema wanataka mechi ichezwe, si ndio? Huku wakisisitiza mchezo huko pale pale tarehe 15. Tuwaulize wao, yule mtuhumiwa wenu au ile barua yenu ya awali mmejibiwa? Mmeelekezwa aliyekuzuieni ni nani? Jibu linakuja hapana. Unaandika barua nyingine tena ya pili, huku ukiwa unahitaji majibu halisi, majibu kabisa yatoke. Yule aliyekuzuia wewe, huone kama unatuchanganya? Yaani unatuvuruga akili zetu, unaonekana wewe na wewe umo kwenye hili jambo. Si vizuri.
Afisa habari kasema kwamba hamchezi michezo mingine iliyobakia kama hakutakuwa na kuzungumza, lakini pia kumaliza, lakini pia viongozi wa bodi ya ligi kujiuzulu, lakini pia hata afisa habari wa TFF.
Msimamo wa klabu, msimamo wa wanayanga uko pale pale. Hatuwezi kushiriki michezo mitatu. Hatutashiriki mchezo wa CRDB Federation finali mpaka tulipwe pesa zetu. Hatutashiriki michezo ya ligi iliyobaki ukiwemo ni mchezo wa Simba. Hatutaweza kushiriki mpaka wale waliotajwa ambao sisi tunaamini hawatendi haki kwenye mpira wa Tanzania wajiondoe, waondoke, waje wengine ambao wanaweza wakasimamia vyema sheria na kanuni za mpira wetu. Kwani kuna ulazima gani kama umeshindwa kutekeleza vyema majukumu yako ukaachia ngazi, eh? Kwa mfano ukimwangalia Mguto, Mguto yupo pale kwa vigezo gani? Unatakiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, sheria zimeelekeza anatakiwa kuwa miongoni mwa viongozi wa vilabu. Mwenyekiti wa klabu, hasa yule ni mwenyekiti wa klabu gani?
Coastal Union hayupo. Ni mwenyekiti wa klabu gani? Wanawekana wekana tu pale. Ndio maana kipindi kile Minziro anapanda kuchukua tuzo, yeye na rais wetu Wallace Karia wanamnyima mkono. Ndio hizo chuki wanazoendekeza hizo.
Bwana Kizinga, shukrani sana.
Asante sana, nikushukuru sana.
Mtazamaji wa Manara TV, ni shabiki wa Young Africans Kizinga kaongea mengi na mimi sina la nyongeza. Mimi ni Stroka Hodari napo dimbani mwa Juma Tahiru na nyuma kamera ni Stanislaus Mapicha. Hii ni Manara TV.